Drake alichukua hatua kubwa sana za kisheria kwa mwaka 2024 akiwalenga Universal Music Group UMG na Spotify kwa ombi moja, kisha akafungua shauri jingine ya pekee yake dhidi ya UMG huko Texas nchini Marekani. Aliamua kuondoa ombi la kwanza ili kujiandaa kwa kesi kamili, lakini bado hajatoa maelezo mengi kuhusu lile la pili, na sasa UMG inajaribu kuhakikisha shauri hilo la pili linafutwa. Mnamo Januari 23 katika kaunti ya Bexar, Texas nchini Marekani, UMG iliwasilisha ombi mahakamani la kulifuta shauri hilo ikidai kwamba Drake hana ushahidi madhubuti wa kuunga mkono madai yake ya kashfa na kulipwa rushwa ili kazi ya Kendrick Lamar iweze kupata rotation katika kesi ya Not Like Us. Hivyo wamekata rufaa ili kesi iweze kufutwa kwa sababu ombi la Drake linahusiana na lilifunguliwa kujibu maoni ya UMG yanayolindwa na haki ya kujieleza, na kwa sababu Drake hawezi kuthibitisha ushahidi wa wazi na maalum kwamba anastahili upatikanaji wa ushahidi kabla ya kesi. Mahakama inapaswa kufuta kesi hii ya Drake dhidi ya UMG, waraka huo ulisema. Drake hajatoa chochote zaidi ya ombi lake lililothibitishwa ambalo peke yake haliwezi kutoa msingi wa ushahidi kwa ombi hilo. Hata ukitazama ombi hilo, hakuna ushahidi unaounga mkono haja yake ya kuwepo kwa mahojiano kabla ya kesi dhidi ya UMG. Hapa ndipo alipofikia wawili hao kwa sasa. Ukumbuke Drake katika kesi hajamhusisha Kendrick Lamar, lakini kampuni ya UMG kuruhusu mashairi ya uongo yenye kumkandamiza ikiwemo kutembea na watoto wadogo na hata kuruhusu kutumika kwa ramani ya nyumba yake kama cover, na hii kupelekea uvamizi wa shambulizi ya risasi iliyotokea nyumbani kwake Toronto, Canada. Wasanii hao wote wawili wapo chini ya UMG, na katika shtaka hili ilielezwa kuwa huenda Kendrick Lamar akapigwa marufuku kuitumbuiza single Not Like Us kwenye Super Bowl itakayofanyika mwezi ujao. Hii hapa ni SnS Management.